Nimeona kuna hashtag ambayo inaendelea ati #LowerFoodPrices. Na ni kweli kama Wakenya kuna vitu tunafaa zingine tunaogopa kusema zimepanda bei, na ni kweli zimepanda bei. Kitu kama ya kwanza mutura, bei ya mutura imekuwa kidogo siku hizi. Muratina ni kitu ingine imepanda bei. Kitu ingine ni keki. Keki ukiangalia zamani venye tulikuwa tunanunua, tangu hii kushikana mkono imekuwa kitu ingine baya. Kitu ingine ni condom. Condom pia bei yake imeenda juu. Tulikuwa tunanunua 20, saa hii unasikia ati bila 100 huwezi nunua condom. Viagra ni ingine, unajua nguvu za wanaume zilienda. Sasa hii kitu akiweka 200, si aweke kitu ambao ni affordable, affordable housing. Kitu ingine ni Gilbase. Unajua Gilbase haiumagi hapa, inaumaga sisemi sana. Kitu ya tatu tunaweza angalia mahindi choma. Ukiangalia ile mahindi choma tulikuwa tunakatiwa zamani, kuna ya bao, kuna ya 5 bob. Ka 5 bob kamekuwa kadunyi kadunyi kabisa. Busaa, Waluhya wanakasirika sana, Waluhya wanakasirika. Busaa imekuwa kidogo sana, na hii maisha imepanda juu, hatufai. Ingine ni sisi wa Kenya, data bundles zimepanda, yani unatumia tu, umenunua za 100, all of a sudden imeisha. Sasa unashindwa, ai, kanyoi kanyoi, razor blade, razor blade. Na unajua wengine wetu hatuendagi kunyolewa huko, lazima private jet, oh, private yeah, hiyo lazima tunyoe na hiyo kitu. So na chumvi pia, chumvi imekuwa na chumvi ndio tu kitu ambayo uko sure haiongezeagwi bei. Kitu ingine majani chai, how on earth unaweza ongezea majani chai bei na venye unanunulia mkulima wetu pesa kidogo? Hiyo ingine ni kado mshumaa imepanda bei sana. Mshumaa tulikuwa tunanunua 5 bob, saa hii unasikia ati mshumaa moja ni 15 bob. How? Hata roiko ati roiko moja, roiko mbili shilingi 10. How? Hata mimi sielewi.